Well, ladies and gentlemen, have you seen what is happening in southern part of Sudan? Like, I mean, southern Sudan? Well, have you watched that video ile ya ule mwanamke mwenye ameshikilia tu watoto wake watatu hawa wenye mnaona hapa, alafu mtoto anakuja anasalimia the killer, and even the killer hata hana huruma na ni mtoto mdogo. At the end of the day wanakuwa hanged. Yaani huyu mama ameangalia watoto wake wakinyongwa one by one, one by one, alafu at the end of the day pia yeye akafanyiwa hivyo. Hii kitu inaendelea pale southern part of Sudan. We, na hii kitu guys, nimesoma mahali, unaweza enda we Google. Enda kwa Google utafute RSF. We, this is modern genocide, my people. Na hii kitu kama hii kitu iko Sudan, southern part of it. Kumbuka Sudan iligawanyishwa mara mbili. So kuna hii Sudan nyingine na hii Southern Sudan. Sasa nimeona mpaka watu wanazikwa wakiwa wazima, wakiwa hai. Nimeona inaitwa Rapid Support Forces, hiyo kikundi. Alafu ilikuwa formed 2023, 2013. Na mwenye anaua watu anaitwa Habululu. Niliona jana alikuwa arrested, but I don't know kama atakuwa detained ama kutaenda aje. Na mwenye anasimamia sasa hiyo RFS nimeona anaitwa sijui Mohamed Abdan. Unaweza enda ujionee hizo vitu kwa Google. Lakini guys, yani ile unyama usha sasa Sudan, southern part. Southern Sudan, unyama ndio inaendelea. Kama we ni Mkristo my friend, unauliwa sijui kama nini. Yani hata kwa hiyo video mnasikia huyo mama akiulizwa when and where is your husband? Wanaongea Kiarabu, where is your husband? Yani wamemfanyia hivyo juu ni black, juu yeye sio Muslim. Hey. Nikauliza kwani hawa watu, na nikaambiwa that is what has been happening since ni kitambo sana. Ati hata hao ma RSF wanaenda mpaka kwa hospitali my friend. Nimeona hospitali ingine wameenda huko, wajawazito walikuwa kwa maternity wote wakauliwa. Nikaona tena wameenda kwa hospitali wakaua over 7. Eish, we. Nikauliza kwani hao wenye wanajiita ati rapid sijui support service forces RSF, kwani wanaona ni kama hawatawahi kufa? Guys, please, if you have not seen this video, and then TikTok mutype tu South, mutype tu Sudan, Southern Sudan, ama mtype tu RSF in Southern Sudan, you will see yani unyama. Watu wako pale wakiomba kwa kanisa, wanakuja wanauliwa wote. Jesus, hey. Hapa tu East Africa, Southern Sudan, South Sudan, hapa South Sudan, hapa Sudan, East Africa, hapa kwetu. Nikauliza and again nikaenda nikasoma ati this South Sudan, who is funding them? Nikaona Kenya is funding them, and again UAE is funding them. Eish. Nikauliza what is wrong with our president manzi? Kasongo, you are funding RSF, na vile naona ikiwa dangerous guys. Ama hii kitu inakuwa aje guys? Nimesikia ati hii kitu ni ya Waislamu. Ati bado kuna Palestine, sijui kuna nini. Hey.
Ile video yenye imenimaliza, afadhali huyu mama mwenye ameuliwa kwa kunyongwa, but hawa wenye wamezikwa wakiwa hai, eish, ndio nimesema Mungu wangu, kwani hawa wenye kwani huyu Abululu mwenye anafanyia watu nyama hivyo anafikiria yeye ataishi milele ama kutaenda aje? God will punish that Abululu. This is the guy, guys. This is the guy. Ni munyama, like ni munyama. Mimi hata simuogopi. And guys, nikaona 2027. Wacha hivyo mnasema ati Kasongo hataenda nyumbani. 2027 it's either you all die ama muapishe Kalonzo for the second time. Nimeona maybe au watu wenye wanaitwa RSF wanaweza kuja Kenya 2027 simply because our country nimeona ina fund hiyo South Sudan ikiwa na UAE. You can go to Google and search RSF in South Sudan. Mujionee yaani unyama. Munasemanga unyama, nyinyi mnakosea. Na nikasema sasa hao watu vile wanauliwa hivyo usiku na mchana, unaona wanauliwa guys. Unajua mimi nilikuwa naona ni kama ni drama, ni kama ni video. Nimejaribu kwenda kwa Google nikaona the same thing, nikajaribu tena kwenda kwa ChatGPT, nikajaribu tena kwenda kwa hii kitu inaitwa Meta what kwa WhatsApp, nikajaribu kwenda kwa Facebook, kwa X, kwa TikTok. Kumbe hii kitu ni kitu real. Yaani mtu anauliwa, yaani mtu anauliwa, unauliwa hivyo. Yaani uko kwa kanisa tu ukiomba unashtukia mumeuliwa. Kwanza kuna wengi sana wenye nimeona wameuliwa. Oh my God, my. Nikasema afadhali sasa dunia iishe. Juu hao watu wakiisha, see these people they will vacate either in Tanzania or else in Kenya. Either in Ethiopia, in Djibouti, in Eritrea, ama they will come in Kenya or Tanzania. Juu are hey, shwe. Manze na hiyo kikosi we, ni kikosi yenye hata unaona wakifika mahali wanatoa mavisu wanaanza kudunga dunga watu. Can you please go and search RSF? Jesus. Unyama, mnasemanga unyama, mnakosea. Mimi hata sitaki hizo story. Mimi hata nimeachana na hizo story. I'm not a political analyzer, but I hope mtapatana na video. Mnaweza enda kwa YouTube muone kama kuna mahali mtaona hiyo video. Although the video watu wana yani wana huko hakuna ati kubroadcast, hakuna akina Stephen Letoo ama akina nani, ni wao wanachukua video vile wanaua alafu wanatuma sijui aish. Anyway guys, ebu niambieni, yani Sudan is bleeding, southern part of Sudan is bleeding. Kindly let me know what you think about it. Na kama unajua hiyo kitu ya South Sudan, ebu comment hapa chini. Hata mimi niliona kama I'm dreaming. Na nimewaambia muende msearch. Bye bye.